You're watching Mombasa TV.
Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Wimbi la Mihadarati.
Kwa majina naitwa Ali Hamis Adam, ni mkazi wa Mwandoni, mtaa wa Timbalandi.
Hii shisha pen ndo tunaizungumzia. Hii shisha pen hapa ndo tunaizungumzia. Pengine utuambie hii shisha pen ziko aina ngapi?
Shisha pen ziko aina tatu tofauti. Kuna shisha ya pipe ya kutumia makaa juu, kuna shisha pen kama hiyo ukitumia ikiisha unaitupa, kuna shisha pen ya kuchaji, kila inapoisha wewe unachaji unaendelea kutumia na kutumia na flavor. Sasa mwenyewe utaangalia ni flavor gani inakupendeza. Kuna apple, kuna mango, kuna strawberry, kuna vanilla.
Kwa hakika hilo si swala zuri kwa vijana, si swala zuri kwa vijana. Kama sasa hivi dude kama hivi, mimi kwanza nilikuwa sivijui, naona vijana naona vya kuchezea ama firimbi, lakini nashangaa kuona kuwa kumbe vinatiwa vitu ndani na watu wanaanza kuvuta. Kwa hakika si vizuri kabisa kwa vijana wadogo kama hawa, na pia kama tunavyofahamu shisha ikivuta kwa siku nyingi inaharibu mapafu ninavyosikia. Sasa kwa hakika si vizuri, kitu kizuri kwa watoto kutumia kitu kama hichi. Mimi sifurahii kabisa.
Nataka kuitumia saa 10, nikishaanza kula mgoka wangu ama nishaanza kula marungi ndo naitumia, ama nimemaliza kuchonga ndo naanza kuitumia hivyo yani.
Hususan hii shisha ni changamoto ambayo kwamba imeathiri vijana wengi, na nikisema vijana, mimi mwenyewe bado ni kijana, na huwa nawaonea sana huruma hawa ndugu zangu ambao kwamba wanavama, wamezama katika kuzitumia bila kujua kwamba zina madhara. Ule moshi unapoingia ndani mwilini unaenda kuwadhuru wao, lakini ndio mambo ambayo kwamba wamepatia kipaumbele, mambo ambayo kwamba baadaye itakuja kuwapatia familia zao shida za kwenda huku na huku kwa ajili ya kutafuta matibabu.
Madhara yake ni yapi?
Ina madhara mingi sana, nikianza kueleza mwanzo inakondolea hamu ya kula, pili inatia kisunzi, mchafuko wa roho. Umevuta wewe unampa mwenzako naye pia anavuta, na wewe mwenzako pia anampa mwenzake pia anavuta. Sasa inakuwa na madhara hiyo, inaweza kusababishia hata kuleta TB, kama ile mfano mmoja ile wa corona, unavyoambiwa maski huwezi ukashia na mtu. Ndio hiyo pia shisha pen huwezi ukashia na mtu.
Kama mtu mzima huwa pia sipendezewi, kwa sababu nimetoka kwenye ubarobaro, nimeingia kwenye utu uzima na nimeona madhara ya wao vijana wanaotumia katika matumizi ya vitu kama hivi, vinawaathiri kwa kweli, havipendezi. Sasa sijui katika hatua ambayo tunaweza kuchukua kusaidiana kuwapa usalama katika vijana, tuwatoe kwenye hali kama hii.
Mimi nasema kwa watu wote hapa, atakayeona kijana yoyote anatumia kitu kama hichi ama yoyote mwenye na mtoto na kitu kama hichi, basi moja kwa moja waje kwangu na nitachukulia hatua hawa watoto.
Pia tunawapatia kwamba hivyo vitu wasivitumie kwa zaidi, kwa sababu bado ni wadogo, alafu wanatumia vitu ambavyo vina athiri katika miili yao. Kwa hiyo ninawakanya kwa hali na mali, kama wajukuu zangu, kama watoto wangu nikiwa nao hapa mtaani.
Waweza ukatuambia ni jinsia gani wanaoitumia sana pengine?
Pengine nikwambia ni watoto wengi wa shule, tena watoto wa kike wanaitumia sana yani. Mtoto akienda shule, mtoto wa university, kama mtoto wa boarding vile, mtoto anaenda zake shule iko katikati ya kitabu. Sasa mwalimu hata akimwona na kitabu amekibeba, anajua pale katikati kimefura, mbona mwalimu anajua labda ameweka peni yake mwenyewe, labda anaenda kustadi, kumbe haendi kustadi. Akifika darasani anaweka kitabu kando, akitoa peni yake anaanza kuvuta. Sasa hiyo pia ni madhara mojawapo, ambapo yule mwanafunzi akimwona mwenzake atataka kumweleza, hino bana ni shisha bana, na nimeinunua mahali fulani, hebu ijaribu na wewe. Ndo pale sasa yule naye jaribu asema ni nzuri, na mimi nitaipataje pataje? Yule naye anatoa pesa anamtuma mwenzake, anaenda mnunulia. Ndio inakuwa sasa pale mnaanza kupokezana, mnapokezana, yani mnakuwa mnapata, inakuwa ni chama kikubwa sana cha utumiaji wa shisha, wanakuwa wingi sana.
Sasa hivi kwa vile nimevijua hivi vidude, nikishika mtoto namchukulia hatua, na hivi vidude navichukua, alafu namchukulia hatua mpaka kwa wazazi wake. Kwa nini watumie vitu kama hivi? Na watoto wengi na watoto wa shule naona wanavyo wingi sana hivi.
Basi kwanza kabisa nitatumana akaitwe mzazi, kwa sababu wale wazungu walisema charity begins at home. Ikiwa yule mtoto ameweza kutoka nyumbani mpaka madrasa na ikiwa shisha yuko nayo, basi ina maana wale wazazi wake ndio wakuitwa na wakuzungumza ili tupate suluhu kuhusiana na yule mtoto, kwa sababu ikiwa utasema tutachukua maamuzi sisi kwa sisi, itakuwa hatujengi, tuharibu. Na kutumana yule mzazi ndio katika njia mojawapo kubwa ya kutafuta suluhu.
Kwa jamii na wanafunzi, ningewaomba sana wasio waraibu wa kutumia shisha pen ama shisha zozote zile, si ile ya pipe, sio hiyo shisha ya kuchaji. Yani ningewaomba sana, ningewasisitiza sana wasiwe miongoni mwa kutumia vitu kama hivyo ambavyo vina madhara, inaweza kuletea paka throat cancer, kidonda cha koo, inaweza kuletea TB, inaweza kuletea pia paka kutokuwa na kizazi.
Ushauri ambao kwamba naweza nikautoa ni kwamba tutumie akili. Naweza nikasema tutumie akili kwa sababu sisi bado tutatumiwa. Hivi vitu mara nyingi vinavyokuja huwa havitoki nchini hapa, vinatoka nje, na sisi ndio ambao kwamba tunakwenda kuvitumia. Baada ya kuvitumia sisi ndio ambao kwamba tunakwenda kudhurika. Kwa hiyo kwa jamii nzima ama kwa vijana wenzangu ambao kwamba wamevama katika utumiaji mkubwa wa shisha, ningewaomba watumie akili zao, wamakinishe akili, wajue kwamba hivi vitu vinadhuru, wasione kwamba vinawapatia natija saizi, lakini baadaye vitakuja kuwapatia gharama na mambo chungu mzima huko juu. Kwa hiyo nawapatia nasaha kwamba waachane navyo.
Kwanza ni kiwango kikubwa kipatikane kwa kukanywa watu ambao wanawauzia watu kama hawa, kwa sababu wao hawawezi kuwa wanakwenda dukani wananunua kama peremende. Huwa ni mahali maalum anapokwenda kwamba anajijua kwamba kiko anakwenda anachukua anafanya shughuli zake. Kwa hiyo tungepiga marufuku kwamba hao watoto wasiuziwe kitu kama hicho, kama ni supermarket, kama ni duka gani, wasiruhusiwe. Hiyo itakuwa ni jambo muhimu la kuwa kwamba waweze kupatikana na hatia kama hiyo.
Mimi nitajaribu, maana mimi ni chochote kitakachopatikana nitakwenda kwa chifu wangu, nitamweleza hali halisi ilivyo kuhusu watoto wadogo kutumia hivi. Sasa yeye ndio atachukua hatua nyingine tena.
Nimekuwa mtangazaji wako Saumu Said. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram.
This is Mombasa TV. Follow us on our social media platforms: YouTube, Facebook, Twitter, Instagram at Mombasa TV Kenya.